Sasa hii tuhuma ni tuhuma kwa kweli ambayo haina mashiko na haina uelekeo, lakini kama una tuhuma ya rushwa kuna vyombo vya kuripoti. Ukitoka tu ukazungumza unaonekana kama ni mtu tu mchafuzi unaotaka kuchafua jina la mtu, lakini hauna hoja ya msingi. Kwa hiyo hiyo tuhuma ya kuhonga ni tuhuma ambayo haina mashiko ya aina yoyote. Lakini pia mnaweza mkaangalia tuhuma zile zimetolewa tarehe 22, ikiwa tarehe 23 kuna kesi inakuja for hearing. Kwa hiyo hata ile timing inaonyesha either kuna mtu anajificha nyuma ya mitandao ya kijamii kutaka kushinikiza labda mahakama impe haki asiyostahili, kwa sababu kwa nini haijatoka kipindi kingine chochote? Imesubiriwa hadi ikiwa tunasubiri kwenda kwenye hearing ya kesi kubwa ya State Oil ambaye hata amount involved ni kubwa, ndio tuhuma zile zitoke. Sasa katika ushahidi mbalimbali tuliotoa mahakamani kwenye hizi kesi hasa ambazo zimetolewa hukumu, hata msimamo wa BOT kwa barua ambazo zipo, kwa mfano kuna barua BOT alimwandikia TSN, kwa sababu TSN aliandika barua BOT kuuliza kwamba kuna huu mkopo nadaiwa lakini haujasajiliwa, hadhi yake ikoje? BOT ilitoa barua ikimwambia kampuni ya TSN kwamba mkopo wa nje haustahili kulipwa hadi usajiliwe, hadi usajiliwe. Na hii mikopo haikuwa na hadhi ya kusajiliwa kwa sababu kipindi inaletwa kwa hawa wateja wangu haikuja Tanzania moja kwa moja, wali disburse kwenda Kenya, ambao hiyo ni ground nyingine ambayo tumechallenge na pia mahakama imeweza kuiona. Kwa hiyo msimamo hata wa BOT kwa barua ambayo imeitoa na ambayo tulitoa kama ushahidi mahakamani ni kwamba mkopo ambao haujasajiliwa haustahili kulipwa. Mkopo wa nje ambao haujasajiliwa na BOT haustahili kulipwa. Kwa hiyo ushahidi umenyooka. Ushahidi umenyooka. Hizi kesi tatu ya State Oil, TSN na Nas Oriens, kesi zilikuwa zinadili na mikopo ya nje na yote haijasajiliwa. Yote haijasajiliwa. Lakini pia ukiangalia katika kile kipindi ambacho palikuwa pana uvutani kati ya Equity Bank Tanzania, Equity Bank Kenya na wateja wangu kabla ya kufungua kesi mahakamani, kuna hela mbalimbali wateja wangu walikatwa kwa sehemu na zikawa zinapelekwa huko Kenya kinyume na taratibu. Kinyume na taratibu. Na katika hizi kesi nimebaini kwamba ukiangalia mikopo, ukiangalia kampuni ya hii benki ya Equity Bank Kenya, hii benki inatoa mikopo Tanzania ambayo haijasajiliwa, lakini wanaipitisha kiufundi ufundi na inafanywa repayment bila BOT kujua. Sio mkopo mmoja, sio mikopo miwili. Kwa hiyo kuna mikopo kadhaa ambapo Equity Bank Kenya inawakopesha kampuni za Kitanzania. Na mfano mzuri ni hizi kampuni ambazo tumeshtaki mahakamani. Inakopesha kampuni za Tanzania bila kufuata taratibu, lakini kiufundi ufundi ile mikopo inalipwa bila BOT, bila rekodi za BOT kuwa wazi. Kwa sababu mkopo wa nje wote hautakiwi kulipwa hadi usajiliwe, na unapolipa lazima unukuu ile wanaita namba ya usajili ya mkopo wa nje. Kwa hiyo kwa kumalizia niseme tu hizi shutuma ambazo zimetolewa kwenye magazeti ya Jamvi la Habari, na tutachukua hatua stahili kwenda kwenye chombo kinachosimamia magazeti. Lakini habari ambayo pia inazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ni habari ambazo ni potofu kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo wateja ninaowasimamia nimewaelezea, na aina ya mikopo nimeielezea, na msimamo ukoje sasa nimeelezea. Kwa hiyo kwa upande wangu nadhani niishie hapo, kwa sababu mimi ni wakili, nafahamu zile kesi ambazo bado zinaendelea mahakamani katika stage mbalimbali, sitakiwi niingie ndani zaidi. Ila tu kwa ufupi, habari hizo ni potofu. Mtu yote akiwa na tuhuma yote, viko vyombo vya kisheria vya kwenda kutoa taarifa. Iko polisi, iko TAKUKURU, iko wapi. Lakini ukishindwa kesi, usijifiche kwenye mgongo wa social media na kutoa malalamiko yako, bali njoo mbele na viko vyombo vya kushughulikia, na usiporidhika kwenye hukumu basi kuna kukata rufaa. Taasisi yenye jukumu ya kusajili ni Benki ya Tanzania, Benki Kuu, lakini pia mkopaji Ndio mwenye jukumu la kwanza la kusajili mkopo wake, na benki anayotumia yeye ina jukumu la kufacilitate usajili. Kwa hiyo mchakato unapoanza, wewe ambaye unategemea au upo kwenye kupata mkopo kutoka nje, unaiandikia benki yako ambayo ndio itakupokelea pesa hapa, ukitaarifu habari ya mkataba mkopo wa nje na kuiomba iweze kufacilitate usajili. Kwa hiyo utapeleka documentation husika na ile benki itaiandikia BOT ikitoa ombi la kusajili mkopo, na BOT ikijiridhisha kwamba umekidhi vigezo, basi utasajiliwa. Na hivyo kuna vigezo mbalimbali. Moja kati ya kigezo ili mkopo usajiliwe ni ushahidi kwamba pesa imeingia nchini. Why? Kwa sababu kulipa mkopo wa nje ni liability kwa country, ni liability kwa nchi kutoa forex nje. Labda baada ya hilo swali niende la pili, timing ya hizi habari. Gazeti la Jamvi la Habari limetoa habari tarehe 22 mwezi wa 4, lakini pia mitandao ya kijamii Kigogo ametoa habari na zikasambaa hiyo hiyo tarehe 22, na wengine wengine wameenda kutoa na kuzituma na kuzisambaza. Kwa hiyo zinatoka tarehe 22, wakati tarehe 23 kuna rufaa inasikilizwa na ambao wao wamekata. Hii timing ina tafsiri nyingi. Ina tafsiri nyingi. Tafsiri ya kwanza, inawezekana aliyetoa habari anahusika na hiyo rufaa au akawa hahusiki. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa na maslahi aliyetoa hizi habari. Sasa habari ya nani anaweza kawa nyuma ya hii issue, of course mimi kwa kuwa ni mwanasheria hadi niwe na ushahidi ndio naweza nikatoa, ndio naweza nikasema ni fulani. Lakini kwa sasa kuna viashiria vingi, viashiria mbalimbali kuonyesha kwamba inaweza ikawa huyu, inaweza ikawa huyu. Kwa hiyo kwa sasa siwezi kuwa na jina la moja kwa moja kwamba nani anahusika, lakini kwa kesi zilizoko mahakamani na ambazo tumeshinda na ambayo rufaa yake kwa inasikilizwa leo, hiyo ya State Oil ni kesi ambayo mteja wangu State Oil ameshinda kesi dhidi ya Equity Bank Tanzania na Equity Bank Kenya. Kwa hiyo ukiangalia kwa ile hukumu, kama ni mwathirika basi ni Equity Bank Tanzania na Equity Bank Kenya. Sisemi kama ni wao, lakini mwathirika wa ile hukumu ni wao. Kwenye judgment ya TSN hao pia ndio waathirika, na ile judgment ya Nas Hauliers wao ndio waathirika. Sasa zile habari zinapotosha kwamba ni hela ya Tanzania, ile sio hela ya Tanzania, sio deposit ya wananchi na wala sio pesa ya serikali. Ile ni pesa kutoka nje ya nchi. Na in fact ile kusema kwamba serikali inataka idhulumiwe na wananchi kudhulumiwa, kuilipa hii hela nje, kuilipa Equity Bank Kenya, na ikiwa haikutoa dhamana, hiyo ndio kuidhulumu nchi na pesa, kwa sababu utakuwa unaondoa forex nchini wakati hastahili kulipwa hizo pesa. Kwa hiyo nadhani kwa maswali yako na upande wa wito, nitoe tu wito kuheshimu mahakama, kuheshimu haki. Na mimi kazi yangu ni wakili, mimi kazi yangu kuwasimamia na kuwashauri wateja kwenye mambo mbalimbali ya kisheria. Kwa hiyo kumshauri mteja sio kosa. Na hata ile lugha ambayo inatumika ni lugha potofu kabisa. Kuita majizi ukiwa hata undani wa kesi mtu haufahamu. Kesi ambayo ina kurasa 197 huwezi ukaikimbilia ukaita mtu jizi. Inabidi hela kuku na ushahidi kama hela imeingia nchini. Sasa wakati hizi hela zinatoka Barrick Fund na wakati zinatoka pia Lamal, Equity Bank Kenya ndio ilipokea hizi hela kule Kenya na ilifungua account za escrow ambayo ni kinyume na kanuni za BOT. Kwa hiyo zile hela kuzileta nchini haiwezekani tena. Otherwise Barrick Fund angezileta nchini moja kwa moja ndio zingekuwa zina hadhi ya kusajiliwa, au Lamal angezileta nchini moja kwa moja ndio zingekuwa zina hadhi ya kusajiliwa. Kwa hiyo hii mikopo ya State Oil, TSN na NAS haiwezi kusajiliwa kwa sababu hela haijaja nchini. Lakini pia wateja wangu hawana migogoro na wale waliokopesha hela. Yule Barrick Fund aliyemkopesha TSN hana mgogoro na TSN na hana kesi hadi leo tunavyozungumza. Lamal Commodity Trading aliyemkopesha pesa State Oil na Nas Hauliers hana mgogoro nao na hana kesi nao. Ila anayezidai hizi pesa Ni huyu Equity Bank Kenya ambaye amejiweka kwenye nafasi ya kusema kwamba niliidhamini, nimewalipa, nilipeni mimi, lakini umeidhamini kwa njia gani? Hakuna ushahidi wa kuidhamini hiyo mikopo.
Kwa mwanasheria, pesa kutoka kule Kenya au hazijaja Kenya kwa maana ya Equity Kenya?
Asante. Sasa hii mikopo kama nilivyozungumza hapo awali, wakati wateja wangu wanakopa huko nje walikopa kwa malengo tofauti tofauti. Kuna baadhi ya pesa, kuna baadhi ya hela za huu mkopo walitumia kulipa madeni yao iliyokuwa Equity Tanzania. Yes. Kwa hiyo walivyokopa hela kutoka nje nyingi, waliclear madeni yao yote na wakabakiza mpaka change ya working capital kwa ajili ya kuendesha biashara zao. Kwa hiyo hapa ni kwamba hela imetoka nje, haikuja Tanzania moja kwa moja, ikaenda Kenya, ikawa disbursed pale kulipa mikopo mbalimbali ambayo wateja wangu kwa wanadaiwa, na zingine zikaja kwa wateja wangu kama working capital. Kwa hiyo ni hela ambayo wateja wamekopa kutoka Lamal na Baraka Fund. Kwa hiyo kama ni wakudai ni Lamal na Baraka Fund, lakini sio Equity Bank Kenya. Yeye kudai kwa kisingizio kwamba aliidhamini, mahakama imeangalia ushahidi na imeridhika na imekubaliana na sisi katika hizi kesi tatu ya kwamba Equity Bank Kenya hakuidhamini hii mikopo, na kwa sababu hakuidhamini hana haki ya kuidai. Kwa zile kesi ambazo zina hukumu tayari, hicho ndo mahakama imesema. Kwa hiyo tuko hapo mpaka sasa. Tuhuma ya rushwa kwa jinsi ilivyotolewa imekaa taswira ya kuichafua idara, kuchafua umuhimili wa mahakama. Na tuhuma ya rushwa ukileta kijumla jumla namna hiyo, ukiiangalia ina sura zaidi ya uchafuzi na sio kuwa na tija ya kwamba kweli kuna rushwa. Kwa sababu kama kuna tuhuma ya rushwa, kuna namna ya kufuatilia. Kwa hiyo tuhuma ya rushwa ukitoa tu kwamba amehonga majaji, ina sura ya uchafuzi wala sio sura ya halisia ya mtu anataka kulalamika. Otherwise kuna mtu anataka kuchafua nchi na kuchafua taswira, na ukiangalia zile reporting zimekuwa zinachukua sura ya kujifanya zinatetea wananchi. Zile media ukiangalia ile reporting ni lugha ambayo anayeripoti anajifanya anatetea wananchi. Sasa ile sio lugha sahihi. Kwa hiyo tuhuma ya rushwa kwa ufupi, kwa jinsi ilivyoripotiwa sio sahihi. Zile hukumu ziko wazi, mtu ataweza akazisoma, zimeandikwa kwa utafiti wa hali ya juu sana, ziko wazi kusomwa na mtu yote. Kwa hiyo hii tuhuma ni mtu kutaka kuchafua tu muhimili, na kama akibainika anatakiwa alete uthibitisho, otherwise atoe taarifa kwa vyombo husika.